DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Imetimia sasa saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati. Hapa Ujerumani ni saa 10 kamili. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya jioni.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Mateka watatu wa Israeli waliouawa kimakosa na vikosi vya Israeli katika ukanda wa Gaza walikuwa wamebeba bendera nyeupe. Rais wa Urusi Vladimir Putin atagombea tena kiti hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Na Hungary imesema itapinga kujiunga kwa Bulgaria katika kanda ya uhuru wa kusafiri Umoja wa Ulaya, Schengen. Habari kamili. Jerusalem. Mateka watatu wa Israel waliouawa kimakosa na vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza walikuwa wamebeba bendera nyeupe. Haya yameelezwa leo na afisa mmoja wa jeshi hilo akinukuu uchunguzi wa awali kuhusu tukio hilo ambalo limeitikisa Israel. Afisa huyo amesema kuwa mwanajeshi mmoja aliwaona mateka hao wakitokea umbali wa mita kadhaa kutoka eneo walipokuwa wanajeshi hao wa Israel hapo jana katika mji wa Shejaiya, eneo la mapigano makali kaskazini mwa Gaza, wakiwa wamevalia nguo za raia na pia kutumia mbinu nyingine za kuhadaa. Akizungumza na wanahabari kwa njia ya simu, afisa huyo amesema kuwa mateka hao hawakuwa wamevalia mashati na pia walikuwa wamebeba fimbo zilizokuwa zimefungwa kitambaa cheupe, hali iliyowafanya wanajeshi hao kuingia uoga na kufyatua risasi. Mateka wawili waliuawa papo hapo. Mateka watatu alijeruhiwa na kuingia katika jengo moja ambapo alitoa wito wa msaada kwa Kiebrania, na haraka kiongozi wa kikosi hicho akatoa amri ya kusitishwa kwa shambulizi hilo, lakini risasi ikafyatuliwa tena kuelekea kwa mateka huyo na kumuua. Afisa huyo anasema hatua hiyo ilikuwa kinyume cha sheria zao. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin atagombea tena kiti hicho katika uchaguzi mkuu ujao kama mgombea huru mwenye uungwaji mkono mkubwa, lakini sio kupitia tiketi ya chama. Haya yameripotiwa leo na mashirika ya habari Urusi yaliyonukuu wafuasi wa Putin. Vyombo hivyo vya habari vimeendelea kuripoti kuwa kundi la wanasiasa zaidi ya 700 na watu kutoka sekta ya michezo na utamaduni walikutana leo mjini Moscow na kuidhinisha kwa kauli moja uteuzi wa Putin kama mgombea huru. Andrei Turchak, afisa mkuu katika chama tawala cha United Russia, amenukuliwa na shirika la habari la RIA akisema kuwa zaidi ya wanachama milioni 3.5 na wafuasi wa chama hicho watashiriki kikamilifu katika kampeni za uchaguzi na kusema kwamba Putin alikuwa mmoja wa waanzilishi wa chama hicho. Wafuasi wa Putin wamesema kuwa kiongozi huyo amerejesha utulivu, hadhi ya kitaifa na mshikamano ambao Urusi ilipoteza wakati wa machafuko ya kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti, huku akiongeza kuwa vita vyake nchini Ukraine ambavyo Putin amevitaja kwa operesheni maalum ya kijeshi ni vya haki. Budapest. Hungary imesema itapinga kujiunga kwa Bulgaria katika kanda ya uhuru wa kusafiri ya Umoja wa Ulaya, Schengen, ikiwa nchi hiyo haitaondoa ushuru wa usafirishaji wa gesi ya Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imemnukuu waziri wake Peter Szijjarto akisema Hungary iliweza ama iliweka wazi kwa Bulgaria kwamba itapinga kujumuishwa kwake katika Schengen ikiwa ushuru dhidi ya njia yake kuu ya uagizaji wa gesi hautaondolewa. Szijjarto ameongeza kuwa Hungary itabadilisha uamuzi wake punde tu uhuru huo utakapoondolewa. Szijjarto amesema hatua ya Bulgaria ambayo amesema ilienda kinyume cha sheria za Ulaya ilitishia usalama wa usambazaji wa gesi sio tu kwa nchi hiyo lakini pia kwa Serbia na Macedonia Kaskazini. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beijing. China jana imetetea hatua yake ya kutoa zawadi ya dola 128,000 ili kupata taarifa zitakazopelekea kukamatwa kwa wapinzani wa Hong Kong waliotorokea ng'ambo, ambayo imeshutumiwa vikali na serikali za nje na makundi ya kutetea haki za binadamu.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Mao Ning amesema China imekataa ukosoaji huo wa nje na kusema maagizo ya kukamatwa kwa watu hao yalihitajika na ni ya haki kulingana na sheria na utaratibu wa kimataifa. Bila kutaja moja kwa moja zawadi hiyo ya pesa, Mao amesema mataifa mengine yana vipengee vingine kwa sheria zao kuhusu usalama wa kitaifa na kuongeza kuwa uungaji mkono wa serikali za nje kwa walioorodheshwa ni kuficha lengo lao la kuiyumbisha Hong Kong. Wakati wa mkutano wa kila siku na wanahabari, Mao amewaambia kwamba wanapinga vikali na kudharau nchi zinazokosoa sheria ya usalama wa kitaifa ya Hong Kong na kuingilia mifumo ya mahakama. Nairobi. Mpinzani mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Corneille Nangaa, anayeishi uhamishoni nchini Kenya, ametangaza jana kuundwa kwa muungano wa kisiasa na kijeshi na waasi wa M23 pamoja na makundi mengine yenye silaha, hatua iliyosababisha serikali ya Kongo kuionya Kenya kuhusu ilichokiita athari zinazoweza kujitokeza kwa kumruhusu Nangaa kuishi nchini humo. Nangaa ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2018 alitoa wito wa muungano wa vikosi vyote vya kijeshi, kisiasa na jamii ili kujenga upya serikali na kurejesha amani katika taifa hilo linalokumbwa na mapigano. Nangaa ameongeza kuwa vikundi vipatavyo tisa vinavyojumuisha M23 tayari vimeungana naye kupitia muungano wake wa Congo River Alliance unaolenga kuleta kile alichokiita umoja na utulivu wa kitaifa. Alitetea kuundwa kwa muungano huo kama jibu kwa kile alichokiita udhaifu wa serikali ya Kongo katika muda wa miongo 3 na kushindwa kwake kudumisha mamlaka nchini kote. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya alitaka maelezo kutoka Kenya kwa kuwa mwenyeji wa kile alichosema ni shughuli za uasi na kuita tangazo hilo kuwa la kukosa uzalendo na pia kuongeza kuwa Nangaa anapaswa kuona aibu. Muyaya amesema ni wazi kutakuwa na athari za kidiplomasia. Kinshasa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeruhusu ujumbe wa kulinda amani wa umoja huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, kutoa msaada wa usafirishaji wa vifaa vya kura kwa ajili ya uchaguzi wa wiki ijayo. Hii ni kulingana na barua iliyoonekana na shirika la habari la AFP. Barua kutoka kwa rais wa baraza hilo la usalama imesema kwamba kwa kuzingatia umuhimu wa kuanza kwa haraka kuandaa msaada ambao Kongo imeomba, wanachama baraza hilo wanapanga kumfahamisha katibu mkuu wa umoja huo kwamba kikosi hicho cha MONUSCO kimepewa idhini ya kutoa msaada huo kwa ajili ya mchakato wa uchaguzi kama ilivyoomba na serikali ya Kongo. Barua hiyo imeendelea kueleza kuwa msaada huo wa MONUSCO utatolewa kwa kiwango ambacho hakitaathiri uwezo wa kutekeleza majukumu yake ya awali. Na huu ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.